Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TULGWE kimesema sakata la vyeti feki lilikiteteresha kutokana na idadi kubwa ya wanachama wake kukumbwa na jambo hilo. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa chama hicho taifa, Suleiman Kikingo, wakati akifungua mkutano wa wenyeviti wa mikoa uliofanyika jijini Mwanza ukiwa na lengo la kutathmini mwenendo wa chama hicho kabla ya kufanyika mkutano mkuu wa chama hicho.
Sisi peke yetu kama chama, wanachama wetu wapatao 2744 wamekuwa wahanga katika hili tatizo. Tumefanya jitihada za kukutana na serikali mara kadhaa, kulizungumza kwa undani hili swala. Tumefanya jitihada ya kukutana na wenzetu wa shirikisho TUCTA ili kutengeneza mkakati wa pamoja jinsi ambavyo tunaweza kwenda kukaa na serikali ili kulipatia ufumbuzi swala la wafanyakazi wenye vyeti vya kugushi.
Kuhusu athari ya watumishi waliokumbwa na vyeti vya darasa la saba, mwenyekiti huyo anaeleza.
Sasa hivi tunaendelea kukusanya takwimu, lakini dalili zinaonekana kwamba idadi inaweza ikawa kubwa kuliko ile ya vyeti vya kugushi. Yapo maeneo ambayo tunaona sisi kama chama taratibu zimekiukwa, na kutokana na vielelezo ambavyo tumeendelea kuvipokea kutoka kwa wanachama wetu walioathirika kutoka mikoani, inaonyesha kwamba kuna maeneo serikali imekwenda kinyume na taratibu.